Haba na Haba, taifa linazungumza.
Karibu katika makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Haba na Haba ni makala ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuwaleta wananchi na viongozi wao pamoja kujadili masuala mbalimbali yanayohusu jamii zikiwemo changamoto na mafanikio. Na leo katika Haba na Haba,
La mwanzo tunalojitahidi kuwafanya watoto wasirande sana, maana wawepo nyumbani, wajisomee masomo yao nyumbani.
Serikali nchini Tanzania katika mapambano dhidi ya virusi vya Corona ilifunga taasisi zote za elimu kuanzia shule ya awali hadi vyuo vikuu na kufanya watoto wote kurejea majumbani. Lakini vipi hali ya usalama wa watoto hawa wapo majumbani ukoje?
Kwa upande wetu watoto wako katika hatari kubwa ya kupata maambukizi, na baadhi wanaweza wakawa wanatoka nje kwenda kucheza.
serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali inafanya nini kuhakikisha jamii inapata elimu ya namna ya kuwakinga watoto dhidi ya virusi vya Corona wawapo majumbani?
Kama serikali inaendelea kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ikiwemo wazazi juu ya namna bora za kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu sasa anachukua tahadhari ya kuhakikisha kwamba anajikinga na maambukizi ya kirusi Corona.
Karibu msikilizaji katika mjadala wa leo tukiuliza nini kifanyike kuwakinga watoto dhidi ya maambukizi ya virusi vya Corona. Mimi ni Faraja Samo.
Na mimi ni Mary Richard, na leo pia tutasikika tukiwa nyumbani. Faraja yupo kwake na mimi nikiwa kwangu, ikiwa ni sehemu ya kupunguza safari za kukutana mara kwa mara, jambo ambalo linaweza kuhatarisha afya zetu.
Kwa maana nyingine, msikilizaji, ukisikia sauti ya watoto wa Mary ama magari ama ndege, ujue kabisa tupo studio.
Haswa Faraja. Kumekuwepo na nadharia kwamba watoto hawapo katika hatari ya kupata virusi vya Corona. Faraja,
Naam Mary, lakini wataalamu wa afya wanasema kirusi cha Corona hakichagui rika wala jinsia, japo waliodhoofishwa na maradhi mengine wapo kwenye hatari zaidi kwa mujibu wa wataalamu. Hata hivyo Mary, katika moja ya nchi za Afrika Mashariki kiliripotiwa kifo cha mtoto mwenye umri wa miaka 6 Mary.
ni tahadhari gani unachukua msikilizaji kumlinda mtoto dhidi ya maambukizi ya Corona? Sasa kwa kuanza makala yetu leo hii, hebu tuangalie uhalisia wa maisha ya Watanzania katika maeneo mbalimbali.
Huko mkoani Tabora, mwandishi wetu Vivian Piuza ametembelea moja ya mtaa kushuhudia maisha yanavyoendelea.
Marahaba, wazima. Hajarudi mama yenu? Mama karudi. Nipo katika mtaa wa National, kata ya Kitete katika manispaa ya Tabora, na hapa nipo katikati ya nyumba mbili ambazo ziko hapa. Nyumba moja upande wangu wa kushoto inakaliwa na wapangaji zaidi ya mmoja, na nyumba mkono wa kulia inakaliwa na wapangaji zaidi ya mmoja. Na kilichonifanya nije hapa ni kwa ajili ya kuja kuangalia usalama wa watoto hasa katika kipindi hiki cha ugonjwa huu wa COVID-19. Tunataka tujue, je, wazazi wanazingatia, wanawafuatilia watoto wao, watoto wanapocheza hali ikoje? Lakini hapa nilipofika wapo baadhi ya watoto ambao wanaendelea kucheza, na kama ambavyo umetoka kusikiliza huko sauti ambazo unazisikia chini hapo ni baadhi tu ya watoto ambao wapo katika eneo hili wakiwa wanaendelea kucheza. Lakini tunakuwa tunajiuliza, je, nini ambacho wazazi wanakizingatia ili kuweza kuwakinga watoto wao na ugonjwa huu wa COVID-19? Manake watoto hapa kama ambavyo unasikia wengine wanalia, wengine wakiwa wanaendelea na michezo, wengine wanaitana. Hii ni mojawapo ambaye ni kinaashiria kwamba hapa watoto bado wanaendelea kucheza. Na hapa watoto si watoto wa nyumba hii tu pekee ndio ambao wapo katika mazingira haya wakiwa wanaendelea kucheza. Kuna watoto wengine ambao wapo maeneo haya na wamejumuika kwa pamoja na wanaendelea kucheza. Lakini je, kuna tahadhari yoyote ambayo wazazi wanaichukua kwa watoto wao ili kuweza kuwakinga na virusi vya Corona?
Jamani, mbembelezeni.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Faraja, umesikia hapo, watoto ni mwendo wa kucheza tu.
Sasa najiuliza Mary, mzazi mmoja akichukua tahadhari lakini bado akaacha watoto kucheza na kuzunguka huko na kule nje, haiwezi kuiweka familia katika hatari zaidi?
Tumemtafuta Dr. Meshack Chinyuli kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Pamoja na mambo mengine, yeye anaanza kwa kujibu hilo.
Ni kweli kumekuwa kukionekana na baadhi ya watoto wa shule, wanafunzi baada ya hizi shule kufungwa, lakini wanakuwa kwenye mikusanyiko, lakini sio shule sasa, ni maeneo ya mitaani.
Kwa nini watoto au wanafunzi na sio jamii nzima kukaa majumbani?
Ni wanafunzi peke yao kwa sababu kwa kiasi kikubwa sana maeneo ya shule ndio maeneo ambayo huwa yana mkusanyiko mkubwa, na ukizingatia serikali iliona ianze na watoto kwa sababu kwa kiasi fulani wako kwenye maeneo ambayo Inawezekana kwa umri wao wasiwe na nafasi nzuri ya kuchukua tahadhari au ya kuchukua hatua zaidi.
Ni maelezo ya Dr. Meshak Chinyuli utakayemsikia tena hapo baadaye. Ila Mary, hivi karibuni uliniambia umempeleka mwanao kliniki. Vipi, tahadhari gani ulichukua kumlinda mwanao?
Kifupi Faraja, clinic bado kuna wazazi wengi ambao wanawapeleka watoto wao clinic, na nilipofika pale nilikuta kuna tahadhari zinachukuliwa za kunawa mikono, lakini pia kuna vitakasa mikono ambavyo viko kila mahali katika hospitali ambayo mimi nimekwenda. Lakini sikufanikiwa kufanya chochote kwa sababu nilikuta kuna foleni na sikutaka kumuingiza mtoto wangu kwenye hatari. Kwa hiyo nikarudi na sijamrudisha mpaka leo.
Lakini mtoto wako na wewe mko salama kabisa Mary?
Kabisa, niko makini na afya yangu na familia yangu.
Sawa sawa Mary, maana akiugua mtoto hapo ni karantini kwa kwenda mbele.
Acha kabisa mwenzangu, nachukua tahadhari zote, naomba pia na Mungu.
Alafu mtoto akipelekwa karantini, si unajua utamfuata, maana kama mtoto ameugua na wewe kwa vyovyote lazima tukuweke karantini kwa siku kadhaa tujiridhishe afya yako.
Hebu Faraja niache, una nini lakini?
Aya mama, hii ni Haba na Haba, idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Na hii ni makala ya Utawala Bora nchini Tanzania inayokupa wewe mwananchi kueleza changamoto na viongozi wanapata nafasi ya kueleza mikakati na mafanikio katika utekelezaji wake. Mimi ni Margaret Richard.
Na mimi ni Faraja Samo.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Usalama wa mtoto dhidi ya maambukizi ya virusi vya Corona ni moja ya hatua muhimu kulinda makundi mengine, hasa katika kupanua mjadala wetu leo hii. Tunahoji kwa namna gani unamlinda mtoto dhidi ya maambukizi ya virusi vya Corona. Tumemtafuta Bwana Jessa Rugenes ambaye ni naibu mkurugenzi wa uendeshaji wa miradi na mkuu wa kitengo cha maafa kutoka shirika lisilokuwa la kiserikali la Save the Children lililopo jijini Dar es Salaam, ambapo mwenzangu Faraja Samo amezungumza naye na akaanza kwa kumuuliza kwa nini ni muhimu kuwalinda watoto kipindi hiki cha janga la virusi vya Corona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 ama COVID-19.
Ukweli ni kwamba watoto wanayo haki ya msingi kabisa ya kulindwa katika kipindi hiki, maana wao wapo katika kundi ambalo ni hatarishi zaidi. Kwanza, hawana taarifa za kutosha kuhusu maambukizi ya ugonjwa wa Corona, lakini pia watoto wengi wa Tanzania kwa asilimia kubwa zaidi hawana uzoefu na majanga makubwa ambayo yanaweza hata kuingilia mifumo ya mihula ya masomo, hivyo yaweza kuwa na athari kisaikolojia pia. Kwa hiyo ni muhimu kulindwa na maambukizi haya, lakini pia na madhara yanayotokana na ugonjwa huu.
Nini wazazi wanapaswa kufanya ili kuwalinda watoto sasa?
Wazazi na walezi wana sehemu kubwa sana ya kusaidia kulinda watoto wakiwa majumbani, na kwa nafasi ya wazazi ni muhimu wazazi kupata taarifa sahihi kutoka vyanzo sahihi kuhusiana na ugonjwa huu wa Corona, ili waweze kuwaeleza watoto kuhusu ugonjwa wa Corona. Lakini pia wazazi ni muhimu waulize watoto ni kitu gani wanachokijua kuhusu Corona, halafu waweze kuwaeleza kuhusu ugonjwa wa Corona, dalili na jinsi ya kujikinga. Na kwa nafasi kubwa ya mazungumzo waweze kutumia muda huo kuwataka watoto kutulia majumbani. Lakini pia kipindi hiki kinaweza kutumika na wazazi kuwafundisha watoto vitu vipya kama michezo ya zamani, kupika vyakula vipya kulingana na uwezo wa familia.
Save the Children mnashughulika na watoto kwa muda mrefu kidogo. Ni changamoto gani mnaiona inakabili jamii ya Kitanzania katika kuwalinda watoto dhidi ya COVID-19?
Save the Children International tumekuwepo hapa nchini Tanzania takribani miaka 30 iliyopita. Ni wazi kwamba elimu kwa watoto inazidi kuonekana kuwa changamoto kwa sababu utamaduni wetu, kutokana na uzoefu wetu katika maeneo mbalimbali tunayofanya kazi, utamaduni wa wazazi kutumia muda wao wa kutosha ili kuelimisha watoto umekuwa ni changamoto. Wazazi wengi wamekuwa bize, wanajishughulisha na mambo yao, na wengi wamekuwa wakiachia shule na taasisi nyingine kushughulika na watoto. Lakini pia mara nyingine tumeona hata vyombo vyetu vya habari hakuja kuwa na vipindi maalum sana kuweza kuelimisha watoto katika njia ambayo ni rafiki, ili watoto waweze kuelewa kinagaubaga. Na inakuwa mbaya zaidi maeneo ya vijijini ambako wengine taarifa hizi haziwafikii.
Ni mahojiano ya mwenzangu Faraja Samo na Bwana Rugenes kutoka Save the Children, shirika linalojishughulisha na masuala ya watoto. Na nikukumbushe tu msikilizaji kwamba walirekodi wakiwa mbali mbali. Tutamsikia tena baadaye, na sasa tukasikia ujumbe mfupi uliotutumia msikilizaji kama unavyosomwa kwako na mwenzetu Rehema Mema.
Asante Mary na Faraja. Kwa upande wa ujumbe mfupi, naanza na ujumbe wake wa Golita Magabe Mokono wa GGM Unity Geita, Tanzania. Anasema kwangu nahakikisha watoto hukaa nyumbani bila kuzurura, pia kunawa mikono mara kwa mara ama kukaa ndani masaa yote. Ujumbe mwingine ni wa Mukebezi Mutoka wa Mampala, Maswa, Tanzania. Anasema tahadhari ipo ila ni kazi, maana watu wengi tupo bizi na kutafuta mkate wa kila siku. Ni bora zisingefungwa, maana kungekuwa na usalama kiasi kuliko wanavyoshinda mtaani. Victor B Mselebuye wa Geita, Tanzania anasema kwangu mimi watoto ni sehemu ya faraja yangu katika kuwalinda, na wapa elimu ya virusi vya Corona na kuwaambia wafuate taratibu zilizotolewa na Wizara ya Afya ya nchi yangu. Lakini pia Baba Gift Muha wa Kigoma Nyamwilonge ameandika, binafsi kama mzazi na hakikisha watoto wanabaki nyumbani wakati huu kipindi cha ugonjwa wa Corona, kwa kuwa huko mtaani huenda wakapatwa na maambukizi. Sayenda Mabula Magesha kutokea Nyakolongwa, Bariadi, yeye anasema ni kuwapa elimu ya kutosha namna ya kujikinga na ugonjwa huu kama kunawa mikono kila mara. Lakini Shukuru Nembo Marekani wa Kitanzania anasema Tamtam Salamu Klabu ndiko anakotokea huko maeneo ya Dodoma. Kwanza tunazingatia taratibu zinazotolewa na mamlaka husika, pia kwenda sehemu zenye mikusanyiko yote ile, kunawa maji safi tena kwa sabuni. Naomba niishie hapo katika awamu hii ya kwanza kwa kusoma ujumbe mfupi.
Rehema, unajikinga lakini na kumkinga mwanao?
Swala la kumkinga mwanangu halijaanza leo wala jana, ni la muda mrefu, lakini kwa wakati huu wa kipindi ya janga la Corona nimezidisha tu. Kwa hiyo nahakikisha mwanangu kwanza anakuwa salama kwa muda mwingi kuwepo nyumbani, wakati wote ambapo kaka zake wanadurusu masomo yao na yeye lazima awepo. Lakini pia namnawisha mikono mara kwa mara kila anapotoka nje, hata muda mdogo tu, kwa sababu huwezi kumzuia muda wote, lakini akitoka tu nje kidogo, akipata break, wakienda kucheza nje, wakirudi wote, haya naweni mikono, sabuni hapa, sugueni, ehe, hivi naweni huku, geuzeni hivi. Nazingatia hilo. Na muda mwingine pia natumia sanitizer kumpaka katika mikono yake, kwa sababu mnaweza mkakaa sebleni labda mmetulia, lakini unamuona anapeleka mkono kinywani wakati ashagusagusa vitu vitu, si unajua eh? Kwa hiyo nampaka sanitizer ili nihakikishe kwamba anakuwa salama.
Ila Faraja Zanzibar, pamoja na kwamba tutaenda kusikia taarifa kutoka huko, Rehema atuambie watoto na taasisi zinazohusu watoto huko zimechukua tahadhari gani kuwalinda watoto?
Meru huku kweli jitihada zinafanyika ndugu yangu, sababu madrasa zimefungwa kwa tamko la serikali, shule pia zimefungwa kwa tamko hilo hilo la serikali, lakini pia wamekuwa wakipiga kelele mara nyingi, jamani, wazuieni watoto. Si wao tu, hata taasisi binafsi nao wamebadilisha mfumo wa kazi ambazo wamekuwa wakizifanya. Hizi zake nazizungumzia, utasikia wanaingia katika harakati za watoto, wanatoa mafunzo jinsi ya kuwalinda watoto, jinsi ya kuwatunza watoto wakiwa nyumbani katika kipindi hiki ambacho muda wote wanakuwa wapo nyumbani ili wasiwe wanazurura ovyo. Taaluma hizo zinakuwa zinatolewa. Tunasikia wasanii wanaimba nyimbo za kuhamasisha jamii walinde watoto. Kwa hiyo serikali na taasisi binafsi zinafanya sana jitihada katika kuhakikisha watoto wanakuwa salama na wanabaki nyumbani muda wote ili kuweza kujikinga na janga hili la Corona.
Aya, asante sana Rehema Mema kutoka huko Zanzibar. Utarejea baadaye kwa awamu ya pili ya ujumbe wa msikilizaji. Sasa tukiwa bado tumesalia visiwani Zanzibar, twende tusikilize simulizi ya mwandishi wetu Asma Ali ambaye alienda mtaani na kujua ni tahadhari gani zinachukuliwa na wazazi ili kuwalinda watoto wao huko visiwani Zanzibar.
Gonjwa la Corona ni gonjwa hatari sana ambalo mtu yoyote anaweza kupata endapo hakuzingatia maelekezo na ushauri mbalimbali ambao tunapewa na mamlaka husika, yaani Wizara ya Afya. Nimekuwa nikitembea maeneo kadhaa hapa Zanzibar, naona watoto wanaendelea kukusanyika na kucheza pamoja. Hii inaonyesha dhahiri kuwa wao wapo hatarini ya kupata maambukizi ya gonjwa hili la Corona. Licha ya kuwa serikali imeshatoa tamko kuwa skuli Pamoja na madrasa zifungwe ili tu watoto kuwa na uangalizi mzuri wa karibu sana kupitia majumbani mwao, hasa kwa wazazi wao. Lakini bado watoto hawa wameendelea kukusanyika na kuweza kucheza kama vile huko nyuma tunakotoka. Na pia katika majumbani kwetu hakuna, yani watu hawazingatii kuhusiana na kuweka taratibu za kuweka angalau sehemu maalumu za kuweza kunawa au kuweka sabuni, angalau mtoto akitoka sehemu aweze kunawa kwa ajili ya kujikinga na hili gonjwa la Corona. Lakini pia kuna vile ambavyo tunaweza kuvitumia kwa ajili ya kutakasa mikono yetu. Pia imeonekana hakuna hivyo vitu. Hivyo kwa watoto wanaweza kupata maambukizi kwa haraka sana ya hili gonjwa la Corona. Kwa hapa Zanzibar hali hivyo ndivyo ilivyo kwa watoto.
Asante Asma kutoka Zanzibar. Serikali ilifunga taasisi zote za elimu. Hii ililenga nini katika kupambana na virusi vya Corona?
Huyu hapa ni Dr. Meshack Chinyuli kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Dhumuni ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hawa watoto au hawa wanafunzi hatuwaweki katika mazingira ya msongamano, kwa sababu mazingira ya msongamano ndiyo hali ambayo kwa kiasi kikubwa imeonekana kwamba inasababisha au inapelekea maambukizi ya huu ugonjwa wa COVID-19.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Nimemtafuta pia mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la kiserikali huko jijini Mbeya, Child Support Tanzania, Noela Msuya, na kwanza nimemuuliza anaona kwa kiasi gani watoto wako katika hatari ya kuambukizwa virusi vya Corona, lakini pia nilitaka kujua kama shirika ya binafsi wanachukua hatua gani katika eneo walipo kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya kuwalinda watoto.
Nadhani kwa upande wetu watoto wako katika hatari kubwa ya kupata maambukizi. Kama watoto kwanza, wao wanahitaji zaidi kila kitu kwa wakati huu kuhakikisha tunawalinda. Na tunawalindaje watoto wetu? Kwanza kwa kuwapa elimu, lakini pili kwa kuhakikisha hatufanyi kitu chochote ambacho kinawaweka kwenye hatari. Kwa mfano kwa sasa unakuta kwa sababu ni likizo, kuna baadhi wanaweza wakawa wanatoka nje kwenda kucheza. Kwa hiyo tunawaweka kwenye hatari kubwa ya kupata maambukizi. Kama shirika lisilokuwa la kiserikali tumetumia medias kuongea na jamii kuhusu masuala mazima ya jinsi gani wanaweza wakawalinda watoto majumbani. Lakini pia tumehakikisha watoto wetu wanapobaki majumbani wanaendelea kujifunza. Kwa hiyo tumetuma programs kwa wazazi ili mtoto aendelee kufundishwa akiwa nyumbani, na tunaendelea kuwafuatilia wazazi na tunashirikiana nao kuhakikisha kuwa wanafuata zile program na kuendelea kuwafundisha watoto.
Ni Noela Msuya, mkurugenzi wa Child Support Tanzania, akizungumza akiwa Mbeya.
Tumepokea ujumbe wako wa sauti kupitia mtandao wetu wa WhatsApp, msikilizaji, tulipouliza unawakinga vipi watoto dhidi ya maambukizi ya virusi vya Corona?
Kwa jina naitwa Joseph Gabriel wa Mbezi, Dar es Salaam. Mi naona ni kuwazuia watoto wetu wasicheze maeneo ya mbali, wawe karibu na mazingira ya nyumbani ili kuepusha kupata maradhi ya virusi ya Corona. Maana wanapokwenda maeneo ya mbali wanakuwa na mikusanyiko mingi ya watu. Kwa hiyo watoto wetu wasiende mbali, wawe karibu na mazingira ya nyumbani ili tuepushe na hili janga la maradhi ya virusi vya Corona.
La mwanzo tunalojitahidi kuwafanya watoto wasirande sana, maana wawepo nyumbani, wajisomee masomo yao nyumbani. Hapo wanapokuwa nje wanacheza, wanachezea michanga, wanachezea madongo. Wakirudi ndani wanawe mikono vizuri, wanapokula wanawe mikono vizuri. Nihakikishe mikono yao iko safi.
Kwa jina naitwa Mpaji Juma, nipo Dar es Salaam Yombo Vituka. Kitu ambacho ningeweza kusema kwamba ni familia kuwa makini sana na watoto. Mfano kipindi hicho ambapo hapo nyumbani labda unaweza kutengeneza mazingira kwa wanaangalia TV muda wote, hawatokitoki nje ovyo ovyo, yani wanakuwa mazingira yani safe, mazingira ambayo yanaweza akaweka wenyewe kwa salama yani.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Asante sana msikilizaji kwa maoni yako. Sasa wapo wadau wengi wanaoshughulika na watoto nchini Tanzania likiwemo shirika la Save the Children. Je, wanafanya nini kusaidia wazazi na watoto kuwa salama katika kipindi hiki? Bwana Rugenes anarejea tena.
Save the Children International hapa Tanzania inashirikiana kwa kiasi kikubwa na serikali ya Tanzania, na kwa sasa hivi tunafanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Afya tukishirikiana na WHO. Tuko katika kamati ndogo ya kitaifa inayojulikana kama Risk Communication and Community Engagement, RCCE. Kazi yetu kubwa hapa tukishirikiana na wadau wengine ni kuangalia zile meseji au yale machapisho mbalimbali yanayotakiwa kutoka kwa ajili ya kuelimisha jamii, na haswa tukiangalia watoto, yanatoka machapisho au meseji za kuelimisha, na haswa kwa watoto, meseji ambazo ni rafiki kwa watoto.
Ni nyenzo gani ambazo wazazi wanaweza kuzitumia hasa wa vijijini lakini pia wa mijini ili watoto waendelee kuwa salama na kuendelea kujifunza katika kipindi hiki shule zikiwa zimefungwa?
Kipindi hiki ambacho shule zimefungwa na watoto wako majumbani, ni muhimu sana mawasiliano ya shule na wazazi yakawepo. Najua tayari kuna baadhi ya shule haswa za private wamekuwa na mawasiliano mazuri na wameendelea kusaidia watoto wakiwa majumbani, kwa maana ya kuwapatia kazi watoto wanaendelea kufanya na walimu wanaweza kusahisha huku waliko. Lakini kwa kadri ambayo tunaona ukuaji wa teknolojia umekuwepo, tunashauri kwamba walimu waweze kutuma maswali kwa wazazi na kazi za wanafunzi kwa mfumo wa barua pepe, WhatsApp. Zitumike njia hizi, zinaweza kusaidia zaidi. Kwanza kuwafanya watoto wawe na utaratibu mzuri wa kuingiza katika ratiba zao za kila siku watakapokuwa majumbani, lakini pia kutokurudi nyuma kimasomo. Lakini muhimu, tunafikiri TV na radio ni nyenzo nyingine muhimu sana ambayo inaweza kusaidia watoto.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Wapi Rehema Mema, au umeenda kucheza na watoto?
Mary, kwanza unatakiwa uniombe radhi kwa hilo. Mimi niko mstari wa mbele kuwataka watoto wabaki nyumbani na wala sio kushiriki michezo na wenzao kipindi hiki.
Hebu tuambie tena nini wasikilizaji wamejibu katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, swali letu lililouliza unachukua tahadhari gani kuwalinda watoto wawapo majumbani?
Na katika awamu hii ya pili naanza na ujumbe wake kijana mpole kutoka Kagongwa, mtaa wa Majengo, Kahama, Tanzania. Yeye anaitwa Vincent JJ Kanji. Anasema tunahakikisha kuwa wanatulia nyumbani na kusubiri tarehe ya kurejea shule. Lakini Constantine J Sahane, mkazi wa kijiji cha Mwashibulwa, Malwa, Kuimba mkoani Mwanza, anasema kwangu mimi tahadhari yoyote sina, maana maeneo haya ya kijijini kwetu hawana uelewa kabisa na wanachukulia masihara kabisa juu ya gonjwa hili hapa. Nikiachana na ujumbe huo, niende kwake Mbaga Karimu wa Mbezi, Dar es Salaam, Tanzania. Anasema kwanza tunafuata maelekezo yanayotolewa na mamlaka husika za nchi juu ya kujikinga na maambukizi ya Corona, na nahakikisha kuwa nanawa kwa maji safi yanayotiririka na sabuni, kisha kuwalinda kwenye mikusanyiko isiyo na tija. Luena Alawe Ramadhani wa Tanga, Tanzania, anasema kikubwa ni kuwaelimisha na kuwaweka katika mazingira salama zaidi. Mkabezi wa kutoka Mara mpaka Maswa, Tanzania, anasema tahadhari ipo, ila ni kazi, maana watu wengi tupo bizi na kutafuta mkate wa kila siku. Ni bora zisingefungwa, kungekuwa na usalama kiasi kuliko wanavyoshinda mtaani.
Haya Rehema, nakuja Zanzibar hivi karibuni. Karantini siku ngapi vile?
Huku karantini kwanza ni gharama zako wewe mwenyewe Faraja, hilo ni kukumbushe kama utakuwa umelisahau. Lakini pia unakaa kwa siku 14, na maanisha wiki mbili. Sasa ukimaliza siku 14 uje unafanya shughuli zako zilizokuleta, halafu uanze kurudi. Ukifika Dar es Salaam tena ukakae siku 14. Mwezi umeisha tayari. Huyo mtoto uliyemwacha nyumbani na mama yake, unataka kusema kwamba atakuwa na kazi ya kulindwa na mama yake peke yake?
Kweli Faraja?
Maneno yako yatasaidia wanaume wengi Rehema, si Faraja peke yake, wanaoachia jukumu la malezi wake zao.
Du, aya. Hata hivyo nimeahirisha Mary, siendi tena Zanzibar sasa. Asante sana Rehema Mema, nikutakia wakati mwema.
Asante sana Mary pamoja na Faraja.
Kusoma au kutoa maoni zaidi yaliyotolewa na washiriki mbalimbali, tembelea ukurasa wetu wa Facebook BBC Haba na Haba, Instagram na Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Tumesikia masuala mbalimbali yaliyoibuka katika makala ya haya leo hii. Sasa serikali inafanya nini kudhibiti watoto walio katika mazingira hatarishi kupata maambukizi ya Corona?
Kujibu hilo pamoja na mengine, huyu hapa tena Dr. Meshack Chinyuli kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Kwanza kabisa kuendelea kupokea hizi taarifa katika vyanzo ambavyo vimethibitishwa, kuepuka kupata taarifa ambazo sio za kweli, kwa sababu kwa namna moja au nyingine zimekuwa zikitengeneza taharuki. Huwezi ukajua nani anaweza akawa kwenye nafasi ya kuleta ugonjwa ndani. Kwa hiyo makundi yote, kwa maana ya watoto, wafanyakazi wetu ambao wanatusaidia kazi za ndani, lakini sisi wazazi kwa ujumla na makundi yote. Lakini la mwisho pia, kama nilivyotangulia kusema awali, tujaribu kujikinga kimkakati kuhakikisha kwamba haya makundi ambayo yanapata dalili kali zaidi yanalindwa kwa kiasi kikubwa, ukizingatia kuna mahusiano ya babu, bibi na mjukuu. Unaweza ukakuta mtoto amepata maambukizi ambao wataalamu wanasema dalili zake huwa haziwi mbaya zaidi, lakini huyu mtoto akaenda kumwambukiza babu yake, akaenda kumwambukiza bibi yake. Sasa mara nyingi wanapopata haya magonjwa hawa watu wa umri ambao umeenda sana, dalili zake huwa zinakuwa mbaya na mara nyingi husababisha kifo. Kwa hiyo wito ni kuhakikisha kwamba tunawalinda zaidi haya makundi, kwa sababu mara nyingi wanapopata huu ugonjwa hupata dalili kali zaidi ukilinganisha na makundi rika.
Nani ana jukumu kati ya baba na mama kuangalia hawa watoto hapo majumbani?
Wazazi wote wana jukumu la kuhakikisha watoto wako salama na hawaingii kwenye tabia ambazo zinaweza zikahatarisha afya zao. Lakini kwa hichi kipindi ni dhahiri kwamba wazazi wote, baba na mama, wako kwenye nafasi ya kuhakikisha watoto hawaingii kwenye njia ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza zikapelekea maambukizi, kwa sababu tunasema hawa watoto hata wakitoka kwa kiasi fulani, wakienda lazima watarudi nyumbani, na wakirudi nyumbani, kama kwa namna moja au nyingine watakuwa wamepata maambukizi kwenye mikusanyiko wanayoenda, kwa namna moja au nyingine anaweza akamwambukiza baba, anaweza akamwambukiza mama, anaweza akaambukiza kundi lingine lolote katika jamii. Kwa hiyo ni wajibu, ni jukumu letu sisi sote, baba, mama, lakini hata wale wengine ambao tunaishi na watoto pale nyumbani, kuhakikisha kwamba tunazuia kwanza wasichanganyike, lakini sio kuchanganyika tu kwenye mitaa, lakini vile vile tuhakikishe kwamba watoto wetu wanachukua tahadhari zote, wanachukua hatua zote ambazo kwa namna moja au nyingine zitawaweka mbali sasa na haya maambukizi ya huyu kirusi Corona anayesababisha ugonjwa wa homa kali ya mapafu COVID-19.
Serikali inafanya nini kwa wale ambao hasa wazazi ambao hawafuati maelekezo na kuacha watoto mtaani wakicheza? Mfano tunaona kwenye viwanja vya mpira ama wako nje wanacheza.
Kama serikali inaendelea kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ikiwemo wazazi juu ya namna bora za kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu sasa anachukua tahadhari ya kuhakikisha kwamba anajikinga na maambukizi ya kirusi Corona. Ukitizama ni ugonjwa hatari, maambukizi ni rahisi, na mtu mmoja anapopata anaweza akaambukiza kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hili sio jukumu la serikali tu, lakini serikali tunatoa elimu, lakini pia wanajamii, wazazi na wanajamii kwa ujumla
Majumbani wako na waangalizi, walezi, dada, kaka wa kazi ama dada wa kazi. Vipi kuhusu wao kuelimishwa ili kuwakinga hawa watoto?
tuhakikishe pia na wao tunawapa elimu. Tunawapa elimu kwanza ya namna ya kujikinga wao, lakini tunawapa elimu ya namna ya kuwalinda watoto ambao wako kwenye mazingira yetu. Lakini vile vile tuendelee kuelezana kwa namna moja au nyingine, tuwe na mikakati maalum ya kuwalinda zaidi makundi ambayo huwa yanapata dalili mbaya zaidi ambapo.